Bali na result, kitu kikubwa ni kujiandaa kwenye mechi za ligi zinakuja, na unajua tunafanya kutokea mechi yetu inaisha mpaka mechi ya kufuata tuna wiki 6 bila mechi. Sasa inabidi tutafute mechi za kirafiki juu wachezaji pia wabakie wako motivated. Juu pale kuna kitu kigumu sana kufanyisha mazoezi wachezaji wenye hawachezi mechi. Lakini naweza sema kama naamini kama tuko kwenye njia nzuri, tunaanza kuja, tunaanza kuelewa ni kitu gani tunataka kufanya kwa kusema tupate ushindi, ni kitu gani chenye, ni njia gani tunapasha kutumia kuziwia kwenda mbele. Lakini kitu kikubwa nadhani leo ni mazoezi, fitness inaingia, confidence pia inaingia, na nadhani kama siku za mbele tutakuwa vizuri zaidi.
Umepanga kuwa na mechi ngapi katika kipindi hiki cha mapumziko?
Leo tukitoa mechi ya leo, tuna imani kama tunabaki na mechi 3 za kirafiki kwa kusema tuende kwenye mechi ya ligi kuu. Wiki ijayo tutaenda Dar es Salaam katika takriban siku 12 zenye tuna imani kama tutakuwa na mechi 3 za kirafiki kwa kusema tujiandae vizuri kwenye mechi za kufuata za ligi.
Haujaanza vizuri ligi, una pointi moja mpaka sasa hivi. Hii kama mwalimu inakupa wakati gani?
Nikidhani kuna pressure hiyo haiepukiki. Kila kwenye timu kubwa, kama hujapata matokeo kuna pressure, lakini tunajua process yenye tumo ndani, viongozi, sisi wachezaji, tuko tunajiandaa na naamini kama mechi za mbele tutakuwa vizuri kuliko zenye zimeanza.